Ni katika mwendelezo wa ziara za mwenyekiti wa Baraza la Vijana Zanzibar, Hamis Rashid Kheri Makoti, ambaye anatembelea baadhi ya maeneo mbalimbali ndani ya Zanzibar kuhakikisha kuwa anakagua ile miradi ambayo vijana wamejiwekeza tokea mwaka 2016 kuanzishwa kwa baraza hilo hadi sasa 2020. Ni yapi manufaa na mafanikio makubwa ambayo wameweza kufikia. Lakini katika moja eneo ambalo wametembelea ni eneo hili ambalo naliona hapa. Hii ni bustani inaitwa Botanic Garden ambayo imeanzishwa muda mrefu sana baada ya vita ya dunia ambayo ilikuwa inaendelea, vita ya pili ya dunia, na kuona kwamba kuna baadhi ya miti inaweza ikapotea. Kwa hiyo mmoja kati ya wataalamu akaanzisha, lakini yote hayo utayafahamu baada ya kusikiliza maelezo ya wasimamizi wakuu wa garden hii. Mimi naitwa Sadam Saif. Moja kwa moja tukasikilize kile ambacho kinaenda kuzungumzwa hapa. Nyuma ya kamera ni Mohamed Burhani Jaden.
Hii nani kachoresha mpaka ikaletwa hapa? Nani walochoresha hii wakaweka hivi bango?
Hii No, hii ni katika huu mradi wa maboresho ya hii bustani.
Si Wizara ya Kilimo hawa?
Kwa hivyo kila miti kwa sababu hii ni botanic garden. Botanic garden wewe.
Ngoja anaongea Mheshimiwa Mbeto. Loud umemweka? Mheshimiwa Mbeto, salamu alaykum.
Salamu mzee Makoti, na kuona mkono wako naambiwa unatafuta uteuzi. Kidogo yuko kwa wapi mkono huo kutoka kutabu? Sasa tunataka kumtafutia na
Asante. Sasa hapa sasa kama tunatafuta uteuzi utaanza kwako hapa. Mimi
Kumatia. Wewe mtana pesa za watu.
niko Botanical Garden hapa.
Kidogo.
Mbeto, sikiliza kwanza, sikiliza, tusilete siasa. Mheshimiwa Mbeto, hapa niko live. Sasa wewe umetaja maneno mengi, lakini sikilize vizuri, niko live na waandishi wa habari na vijana. Nimekuja kuwatembelea vijana hapa Botanical Garden ya Kilimani hapa Prizi Kinakombo.
Sisi hapo ndio.
Sasa tukasema wakatajwa wadau wengi sana. Mdau mmoja ambaye ametajwa ni Kamisheni ya Utalii na ukatajwa Mbeto kwa jitihada zako.
Sasa
Sasa tunaomba utuambie hapa unatusaidiaje hawa vijana wanalalamika. Mie nifanye nini hapa? Na mimi nimekuja kuwasikiliza.
mimi niko Dodoma, natarajia kurudi Jumamosi.
Ndio.
Nilikuja jana Dodoma na hii kidogo ya bosi, nikimalizia Jumamosi mimi narudi.
Ndio. Ndio. Sasa unatupa commitment gani kamishna hapa? Ni vijana niwaambieje? Kwa sababu mimi natatua changamoto zilizopo. Lakini naanza na nyinyi hapo. Vijana kwenye hii Botanical Garden yao tunafanyaje kusaidiana?
Sababu
Kwenye hii Botanical Garden ya Prizi hapa vijana wanahitaji support, na hasa kamisheni ya utalii, watu wa Wizara ya Kilimo.
sapoti ndo mimi na wewe tukae tupange, kwa sababu hao ni vijana. Chachamu, wewe kama mwenyekiti wa vijana taifa Chachamu, unataka uwasapoti nyinyi. Mimi baadaye ukiniletea official kwenye taasisi yangu, mimi ni utekelezaji tu
Haya basi, sisi hapa vijana nakuelewa, wataandaa document hapa, tutashirikiana, ambayo hiyo document ya mahitaji
katika kuwasapoti vijana ili tutoe mchango wetu hapo. Tutazungumza na watendaji wangu basi.
Sawa sawa, haina shida, basi tutafanya hivyo.
Sasa hivi wakati wa kazi bwana, watu waseme, mara mmoja kanipigia simu anaambia, Mheshimiwa Kamishna, unaona bwana sasa hivi eti ndio anafunga anakuwa siku za tatu pesa za vijana zilipo. Kwa sababu wewe ndio msemaji mkuu wa vijana.
Na wakati huu
Chini yeye alikuwa serikali yake analea sasa hivi sasa ameshaonyesha kila
sawa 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 sawa, sasa hivi ni wakati wa kazi, sawa sawa.
katibu wako mtendaji nani lazima pesa za vijana zitoke na ziende, maana anasema vijana hawajaziomba hizo hela,
Ndio. Au
wakati nyinyi wenyewe hamjawafahamisha taratibu ya kuziomba, wataziomba vipi?
Mheshimiwa Mbeto,
Hivi niko pamoja na wewe, nakusikia mwenyekiti.
mimi nazungumza jambo moja kwa sababu watu wengi wanahoji kwenye vyombo vya habari. Naomba niwaambie kitu kimoja Wazanzibari. Kama ulivyosema utawala wa Dr. Shein ulikuwa na sawa, nasikiliza mimi kwanza.
Haya,
Dr. Shein alifanya kazi kubwa sana, utawala wake ulikuwa mzuri sana, lakini staili ya kijana mwenzetu huyu Dr. Mwinyi lazima kwanza tuonyeshe watu wote nchi nzima staili ya kufanya kazi. Sasa wengine wanasema tunaomba ukubwa. Mimi naomba nisiteuliwe mpaka nife.
Lakini tunaonyesha mwelekeo.
Mwenyewe mtu mlifanya ziara ya kushtukiza kwenye mahoteli huko.
Basi tuendelee kufanya kazi, kwa sababu ukifanya kazi unalaumiwa, usipofanya kazi unalaumiwa. Sisi tumefanya kazi nyingi sana wakati wa Dr. Shein, lakini watu pia walilaumu.
Wanafanya kazi pande kwa shida yao, wanataka waonekane wao tu wana hofu.
Ndio. Sawa sawa, usijali usijali. Sisi Jumatatu sisi pepa yetu itakuwa tayari hapa.
Haya haya,
Haya, utusaidie bwana. Usiongee sana, utusaidie bwana.
sawa, hamna shida.
Haya, asante bwana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, unaona mbele yako huu ni msufi ambao msufi huu ni msufi mnene barani Afrika, ni wa kwanza kwa unene na duniani ni msufi wa pili kwa unene, na msufi wa kwanza uko China ambao ndo msufi mkubwa na ni mnene duniani, na wa pili ni huu. Hapa ziara wa China huwa wanakuja hapa mabasi kwa mabasi, huwa wanakuja wanapiga picha hapo, wenyewe wanaposema kwamba haitofautiani sana na msufi wa kwao, umenifahamu? Kwa hiyo huu msufi ndo symbol ya Botanic Garden. Ukiingia kwenye symbol ya Botanic Garden unakuta huu msufi.
Je, mnao kwenye website, mnayo nani website ya Botanical Garden hii ipo? Umeanzisha?
Website tayari tushaianzisha, bado kuizindua tu, lakini pia tuna page yetu ambayo tunatumia Botanic Garden, iko official kabisa.
Kui launch. Okay. Page mnayo.
Tunayo page.
Sawa sawa.
Haya, kwa hiyo na kule tunapopaona mbeleni kule, ule ni uwanja wa basketball. Tunataka ujenge uwanja wa basketball, lakini pia vile vile tukumbuke Botanic Garden sasa tumeanza kuzindua mambo mengi mengi kupitia mambo ya sanaa, shanifahamu, mambo ya michezo. Hata tutakwenda kule kuangalia kiwanja chetu ambacho kimewekwa taa, pia hata mechi za usiku zitakuwa zinachezeka. Na hata hapa tutawekwa taa, hata usiku hapa basketball itakuwa inachezeka.
Mechi za usiku zote zinachezeka.
Uwanja si ule pale?
Uwanja ndo ule.
Kwa hiyo unataka kuniambia serikali si ina support manake hizi activity zote?
Yeah, serikali
Isipokuwa kuna changamoto au unasemaje? Manake hebu tuambie vizuri. Haya mambo yana supported, hayawi supported au yako vipi?
haya mambo bwana yako supported na sana tunashirikiana na Baraza la Manispa kwa sababu mji wa Potsdam ndio wameshirikiana na Baraza la Manispa kuhakikisha huu mradi unakuwa endelevu. Na huu mwaka huu ndo mwaka wa mwisho huu kwenye huu mradi. Sasa huenda Wajerumani, kwa sababu Wajerumani bado tupo nao toka juzi, tunafanya ziara nao, tunafanya mazungumzo nao, tupo nao kifriendly kabisa, wanakuja, tunakula pamoja, tunatembea pamoja. Leo tu kwa sababu ya mvua hatujaona, lakini huu mradi unaenda vizuri na serikali kupitia manispaa ndo wanaosimamia vizuri.
Sawa, labda mimi nashukuru, naomba nizungumze mambo machache sana na nikichukua dakika mbili zaidi ya tatu nishikeni mkono.
Sawa sawa.
Vijana oye.
Oe.
Kwanza kabisa nipongeze Baraza la Vijana Shehia ya Kilimani. Kwa hapa mjini naweza nikasema katika maeneo ambayo nimetembea, hili eneo ndo nimelipenda katika project za vijana. Kwa sababu kwanza kuna hiyo Botanical Garden, alafu kuna mimea ambayo duniani kama tunavyoambiwa, msufi huu tunaambiwa barani Afrika wa kwanza kwa unene.
Wa kwanza
Sawa na kusema mlima wa Kilimanjaro kwa Afrika ni mkubwa, mlima mkubwa.
kubwa zaidi.
Kwa hiyo huu msitu kwanza unatakiwa uenziwe, huu mti huu na msufi huu lazima watu wajue kwamba ni icon kwa Zanzibar na duniani kiujumla, kwa sababu pia duniani tunasema ni msufi wa pili. Kwa hiyo nikupongezeni kwanza, muendelee kuuenzi kabisa. Lakini nimefurahishwa pia na maeneo ambayo nimetembelea, namna kazi ilivyofanyika. Isipokuwa changamoto mnazo, kwa sababu hakuna sehemu ambayo hakosi changamoto. Na watu ukizungumza wa serikali au hata ukiniambia mimi mwenyekiti changamoto, huwa nakasirika. Sasa mimi nasema hivi, ikiwa kama kuna mtu yote anasikia hapa sasa hivi, kuanzia mimi niliyotembelea hapa Baraza la Manispaa mjini au kamisheni ya utalii au yote yanahusika mtu wa kilimo, basi tusaidiane hapa, ikiwezekana vijana wangu hawa wa Baraza la Vijana Shehia ya Kilimani kupitia Baraza la Vijana wilaya mjini, wakileta document msibabaishi, yani tu support angalau jitihada, kwa sababu wana project ambazo za kuleta wazungu. Kuna wataalamu naamini wa chuo kikuu wanaweza wakafanya research ya ustadi nyingi sana. Chuo kikuu cha Suza kupitia idara ile ya kilimo pale chuo kikuu cha kilimo Kizimbani, wanaweza wakafanya utafiti mkubwa na wakautangaza huu msitu. Lakini chengine ninachoshauri kama nilivyosema, tuanzishe website page yetu.
Ndio.
Msitu tuutangaze duniani sisi vijana, kwa sababu unajua watu wengine wana msufi na eneo hili wana akili za kizembe zembe, wanasema mambo bana kutangazwa hivi na hivi, lakini nyie pambaneni. Lakini chengine cha mwisho niseme, unajua sisi hasa Zanzibar kuna changamoto moja, watu wanadharau.
Kweli kabisa.
Inawezekana mimi nadharau, nyinyi mnadharau vijana, na wengine watu wa serikali wanadharau. Hili nalisema hapa, inawezekana mimi nisipate nafasi tena, na ndio siwezi kuwa mwenyekiti tena baraza la vijana Zanzibar, siwezi pengine kuwa kiongozi au nitakuwa mahala. Dharau ni kwamba tunawadharau watu ambao wanataka kufanya kazi. Kwa mfano kama vijana mnavyosema, mna push vitu, lakini watu bado hawafeel kama kile kitu ni cha kwao, ownership. Kwa hiyo mimi nakuombeni muendelee nyinyi kupushi, msimtie mtu mtungumi, lakini kama mdogo mdogo kama mimi mnikamate vizuri bwana, ili vitu viende bana. Tuna tatizo, basi tatizo litatuliwe, sio tukae kae tu.
Ya kwanza mimi nichukue fursa hii nimpongeze rais wetu wa Zanzibar kwa niaba ya jumuiya, nimpongeze sana kwa ushindi wa kishindo ambao ameupata. Lakini la pili nimtakie kila laheri na nimuombe Mwenyezi Mungu amjalie, ampe nguvu yale ambayo ameyaahidi, ampe wepesi kuyatekeleza. Lakini la tatu nilikuwa tunataka nimuombe ombi maalum kwa niaba ya wanajumuiya, kwa niaba ya wana Migombani, wanajang'ombe, wanampendaye, kumuomba aje japo siku moja kuja kulitembelea hili eneo la bustani. Naamini Dr. Mwinyi anayejua hii bustani vilivyo, anajua historia yake, na kwa kuwa ni yeye mwenyewe ni mwana Migombani, kwa sababu makazi ya rais si yapo Migombani.
Kulu hapa.
Kwa hivyo yoyote ambaye yupo Migombani anakuwa ni mwana Botanic Garden, kwa sababu tuna mpango huko mbele kuanzisha vijiji vya botanic. Kwa hivyo nimuombe sana rais wetu mpendwa Dr. Mwinyi aje Botanic Garden. Akija yeye sisi tutafarijika sana. Tunaamini mambo yetu mingi yatakuwa vizuri.
Wawakilishi.